Siku chache baada ya moto kuzuka kufuatia mlipuko wa gesi mtaa wa Mradi Embakasi,
One. Very good.
sasa kinara wa Azimio Raila Odinga anailaumu serikali.
Nairobi is mourning its dead and treating hundreds of injured because the city ignored planning and allowed a gas filling plant where none was supposed to be. Even our roads as a country have become death traps because planning was long discarded. Every bus of investment and create the much needed, well-paying jobs.
Wakati akizindua mpango wa mkakati wa kampuni ya maji ya Kiwasco, Raila Odinga anasema serikali ilifeli kwa kuweka viwanda kadhaa katika maeneo ya makazi. Odinga anasema kwamba kushindwa kwa nchi hakuhusiani na wafanyikazi au fedha, bali ni kukosa kufuata mpango wa kisheria.
Today, our greatest source of failure as a country is not the lack of funds, personnel or knowledge. It is the lack of planning. Our cities are clogged by traffic because we have created bus stages where they were not supposed to be. We have created markets where they were not supposed to be. Sewage systems are not working because we built on, clogged or broken them. I know this from experience in this city.
Kulingana na aliyekuwa waziri mkuu, kaunti ya Nairobi iliasi mipango ya awali kuhusu ujenzi wa viwanda na usalama wa watu. Anadai kuwa wawekezaji kamwe hawawezi kukiuka sheria kuhusu ujenzi wa viwanda. Licha ya maandamano kutoka kwa wafanyabiashara wa Kisumu kufuatia kubomolewa kwa viwanja vyao, kinara wa Azimio Raila Odinga alionekana kuunga mkono hatua ya Gavana Nyong'o kuleta hali ya utaratibu katika jiji hilo.
It takes personal commitment of the local administration, the residents, and the elected community leaders.
We must provide good roads, good water system, sewage, drainage, electricity, so that although we are still awaiting to give them good housing, but these services must be there adequately as they need them.
We need to call out this government because the high cost of living is hurting the urban poor.
Wiki iliyopita wafanyabiashara waliandamana kutokana na hatua ya serikali ya kaunti ya kubomoa maduka yao.
In colloquial mistunes are words which can make somebody become arrogant and dissidia to fight one another. So I want Mr. Balawanga, today this is Abiola, or yesterday you have talked about 15 people, and right now we are more than 8,000 people.
Uhuru Market wamepea cartels. Uhuru Market wamepea wenye wanafanya hapa county government. Hata sasa hivi media, mkienda Uhuru Market mutapata kiosk imefungwa. Kama ni ya watu wa biashara, mbona wasifungue? Sisi hatuna nafasi popote ambayo tumepewa.
Kiongozi wa upinzani pia anataka njia ya kimkakati ya kulinda maeneo yanayoleta maji. Martin Opio, Runinga ya K24.